CS Kindiki kwa Twitter yake, Pastor Ezekiel Odero to face criminal charges related to mass killing of his followers. Unasikia? CS Kindiki amesema haya, Pastor Ezekiel Odero to face criminal charges related to mass killing of his followers. CS Kithure Kindiki, 27 April 2023. Amesema haya, amesema huyu mwamini anajiita Pastor Ezekiel Odero lazima afungwe kwa sababu ya kuua watu, kuua wafuasi wake. Na imesemekana news ya leo kwa hii pale jamaa ako na church yake, sijui New International Life something, amepatikana kuna kaburi ambayo watu nazikwa huko, na yuko hospitali karibu na yeye. Hiyo hospitali ndio nakuwa na mchari, anaweka watu huko, akishawekwa huko wanazikwa. Au anasema watu wako hospitali wasikunywe dawa wanakufa, wanazikwa huko. Anapea watu dawa ambao wanaitwa the holy water. Mimi nauliza ama pastor, ma holy water yao wanabiri nayo. Yesu alitumia holy water. Musa alitumia holy water. Noah alitumia holy water. Ibrahim alitumia holy water. Isaac alitumia holy water. Jeremiah alitumia holy water. John the Baptist alitumia holy water. Eh? Chaja na yote Elijah alitumia holy water. Eh? Taji na nabii zote, watume wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma hii dunia walitumia holy water. Watu wanatumia holy water. Wanasema wako na miracle. Wanasema wanapona watu. Kama huu pastor ukweli anakuanga na miracle, anaona vitu na kuja. Kwa nini hakujiona atakuja kushikwa leo? Kwa nini hakuona anakuja kushikwa leo? Kwa nini hakuona atakuja kunikwa hivyo? Kwa nini hakuona hizo akabiria watu atakuja kushikwa? Ameshikwa jabiri hiyo. Hiyo tabiri hakukuwa kwake. Tuambieni ukweli bana. Mambo ya kuingiza mambo ya Mungu kwa biashara itakuaibisha. Yaani unataka kuingiza Mungu kwa biashara, utaibika. Unataka kuingiza Mungu kwa biashara, itatuaibika. Ndio maana sisi tunasema religion ibaki religion. Biashara fanya biashara. Politics fanya politics. Huwezi mix these things alafu uende pamoja. Iwezi endelea mtu wangu. Itabidi uache moja. Pastor Ezekiel, tulijua ni Pastor Paul Mackenzie, yeye ndio naua watu. Na nikamwambia watu, hii Pastor Paul Mackenzie yeye ni mfanyikazi. Kuna wale wakubwa wa serikali iko chini ya hii kitu. Kuna wale wakubwa wa nchi ambayo iko hii chini ya kitu. Kuna wale wakubwa wa dunia wako chini ya hiyo kitu. Hawezi kuwa, kwa sababu yule jamaa hata maisha yake, hata mavazi yake, hawezi kuwa tajiri akuwe na hizo eka 100 acres, hawezi kuwa na, hawezi afford. Pastor Ezekiel, sasa wewe unasemekana uko the same na Pastor Mackenzie. Utajitoa aje kwa hii kesi? Utajieleza aje? Mpira iko kwa mkono.